Mimi ni miongoni mwa waombaji. Na niliwahi kwenda maombi yangu ya kuanza kuomba, nilikuwa naenda kuomba kwenye milima. Huo mlima ambao pamejengwa shule ya Agape leo. Mimi nilikuwa ndio chimbo langu la maombi. Mlima ulikuwa una nyoka wenye sumu, green mamba, black mamba hapo. Lakini nilikuwa nakwenda kukaa hapo siku 7. Minyoka inakuja inazunguka pale, nimewasha moto 7 days kavu, niko hapo kwenye maombi. Nikiwa kijana, a very young boy. Hii Biblia yangu ina umri mkubwa kuliko Henry. Hii ni Biblia yangu ya mahubiri. Hii Biblia nimeinunua mwaka 1990. Na ndio Biblia nimehubiria. Na tangu 1990 nahubiri. Ina umri mkubwa kuliko Henry. Huyu amezaliwa 90 na ngapi, sijui 2000. Sijui amezaliwa mwaka jana, hata sielewi. Maana hata mwaka jana kwa sababu anakula kula hizi broiler, utaona nao wana ndevu, utashangaa. 90. Na hii ndio nimelala nayo kwenye milima. Nakumbuka nilisha kwenda kwenye maombi mlimani. Ikanyesha mvua kubwa. Lakini unaiona pale, ila mahali ambako nimepiga magoti ninaomba haipo hiyo mvua. Biblia hii ina ushuhuda. Ushuhuda wa pili, tulipataga msiba. Nilikuwa nyumbani nasoma Biblia chini ya mti, nyumbani kwetu pana mwembe. Nikawa nasoma Biblia chini ya mwembe. Katokea msiba ile wuu, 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 kelele za msiba. Ng'ambo ya pili, ndugu yetu bibi mmoja alifariki. Kwa hiyo tukaenda, tukafanya process ya kumpeleka yule bibi mochwari miaka hiyo. Na nini? Kuja kurudi ni usiku. Na mvua ikanyesha ule mchana. Na Biblia nilikuwa nimeifungua hivi. Nikasema ile Biblia yangu, ile Biblia yangu, ile Biblia yangu. Ni mwanakijiji, niko huko kijijini. Nikahangaika, mvua ikanyesha, alafu kuna mto wa kuvuka. Kwa hiyo ule mto ulifurika, sikuweza kuvuka ule mto, nikalala ng'ambo ya pili ya kijiji mpaka kesho yake. Nikiwa kule najiuliza Biblia yangu. Nimefika nimekuta Biblia iko pale chini ya mwembe, imefunguliwa, hakuna tone la maji. Ni hii Biblia hapa. Nilihubiri nikiwa Marekani, mtu mmoja akaniambia nitaivizia mpaka nihakikishe nimebaki nayo Marekani. Nilikuwa nazunguka nayo kila mahali, ananiambia siwezi kukuachia. Kwa nini? Hii najua machozi yangu. Nilienda Marekani akaniambia, mchungaji, mbona umebeba Biblia linalikasha libovu libovu? Nikamwambia achana na hii Biblia. Imetoka kwenye nyumba ya makuti mpaka leo nalala gorofani. Kwa hiyo niache tafadhali, nina mpango nayo. Hayo makofi hayatoshi, piga yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Nimetoka nayo kutembea nayo kwa miguu. Natembea nayo nikiwa viatu vimeliwa, yani unatembea viatu viko hivi kama chapati. Viatu kipara na suruali moja. Alafu leo iko Washington DC. Ananiambia niibadilishie Washington DC na kichaa. Ni hiyo hiyo nilikuwa nazunguka nayo kwa mguu, ni hiyo hiyo napandaga nayo mandege, nabadilisha huko mandege, madubai, mawapi, mawapi, kila mahali wahaya wote wanaelewa. Ni Biblia ile ile. That is my Bible. This is my Bible. Kwa hiyo naongea na watu wachache waliobeba vitu. Na watu ambao hamtakufa bila hivyo vitu vipite kwenye mikono yenu. Mungu amekusudia vitu vitokee kwenye mikono yenu. Nazungumza kutoka kwenye experience yangu. Ni muombaji kwenye milima huko maporini. Lakini leo ni muombaji wa vituo vya faragha. Hivi kuna kituo gani cha faragha cha maombi cha Wakatoliki? Maanake Wakatoliki ndio wenye vituo vya maombi, mafungo na faragha kwa hapa Tanzania. Mpaka sasa hakujatokea mahali pengine. Ni kituo gani au chimbo lipi la maombi hapa Tanzania nisilolijua? Kuna chimbo jingine nimeenda nimekaa hapo miezi 7 kule Consolata Mission. Kuna machimbo mengine nimeenda kwa masista wa Kiluteri la Mungu, kituo cha faragha na maombi kule la Mungu. Nimekaa pale mara kadhaa kwa miaka kadhaa, kwa siku 40 40. Kukaa pale special prayer. Yesu alikwenda kwenye bustani ya Gethsemane. Ni kwenye kituo cha faragha. Ni mahali pa maombi alikokuwa anaombea. Na ile Gethsemane Gethsemane Garden ambako na sisi tumeenda mara nyingi ni kituo cha faragha na maombi. Umewahi kutoka nyumbani ukasema unaenda kuombea nini jambo fulani kwa muda gani? Kuna wakati naenda kwenye maombi miezi 7. Kuna wakati mwingine nakwenda kwenye maombi siku 40. Kuna wakati mwingine naenda miezi 3. Juzi nilikuwa kwenye maombi siku 60. Na nyinyi ni mashahidi na dunia nzima inajua. Nani asiyejua siku 60 nilikuwa kwenye maombi? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Si mnajua? Baada ya hapo Kadiva, baada ya hapo gari ya mkuu wa kanisa, si ndio bwana? Ujenzi wa kanisa Matala milioni 500, si ndio bwana? Leo Kijitonyama milioni 100 ngapi? Sasa maombi. Hivi utakaa na hizo dhiki mpaka lini? Unajua hata wale wenye ukoma walijiuliza swali hili. Hivi tutakaa hapa mpaka tufe? Ninawaombea Mungu kwa neema yake akusaidie. Siongei na watu wengi leo. Nasikia Mungu akaniambia kuna mtu mmoja amekaa tu. Huna cha kupoteza. Yaani umekaa tu. Naomba ukubali kuwa muombaji. Mimi hakuna kitu mahali pa maombi, si kwa Wakarmeli, sijui wapi, kuna kituo kingine cha Wakatoliki cha Wakarmeli, sijui kiko wapi. Yaani vituo vingine viko Iringa. Yaani hakuna mahali ambako sijakanyagaga kwenye maombi. Nimekuwa kwenye maombi Israel, nimekuwa kwenye maombi Misri, nimekuwa kwenye maombi Efeso. Huko kwa Waefeso nimeenda, huko Uturuki, huko sijui makanisa 7 yani hivyo. Kwenye milima, mlima upi wa maombi ambao sijakanyaga hapo? Mlima Sinai, hapo Musa alipoombea na mimi nilienda hapo nikaomba. Tulikuwa na mama Mari. Mama Mari naye alifika pale kileleni. Pigieni makofi. Alijitahidi. Mlima upi ambao hatujaenda, asijafika hapo? Karmeli alikoomba Elia, na mimi nimeenda nikaomba hapo. Gethsemane alikotoka jasho la damu Yesu, na mimi nimeenda hapo hapo kuomba. Sasa ukisikia hata wakati mwingine tunatangaza maombi, tuna safari za Israeli, lazima ufike mahali ufanye. Mara hii nilienda kila kituo, Jordan, sijui wapi, pale ambako maji yaligawanyika, mto Jordan ukavuka. Huko tumeenda huko. Alikokaa kina Elia, kina Elisha, tumeenda kwenye maombi. Sasa mimi sijui unataka nini na unataka kukaa katika hali hiyo hiyo mpaka lini? Leo taombea wanafunzi wa form 6. Leo.